Hit them up with this one.
Kwa nchini Ghana kuna huyo malkia wa muziki anaitwa MzVee. Huyu ni singer, Afropop, dancehall pamoja na R&B artist ambaye amekwisha kufanya makubwa sana tangu Rising to Fame na ni miongoni mwa wasanii wachache wa kike ambao wamekuwa na nguvu sana nje ya nchi ambayo wanatokea, yani kwa Ghana. Kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi milioni 3.5 alitangaza kuja na albamu yake ya tano ambayo ameipa jina la 1030. Msanii huyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi milioni 3.5 alitangaza tangu Juni 10 ya kuwa anakuja na albamu yake mpya ambayo itatoka mwishoni mwa mwezi huu, yani tarehe 24 ya mwezi Juni, na albamu hii inaitwa 1030. Akuweka wazi track list, lakini pia wasanii ambao wamekwisha kuwashirikisha na kitu positive. Sasa kupitia hapo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia jumla ya tracks ambazo zinapatikana kwenye album hii na pia wasanii mbalimbali ambao wamewashirikisha na kitu positive. Hii ni album ambayo ina jumla ya tracks 10 pekee na ni album ambayo ni dedication ya yeye kuwepo kwenye muziki kwa miaka 10, yani ni miaka 10 ya career yake. So hii ni kama zawadi na ina tracks 10. Track namba 1 inaitwa Something ambayo amemshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Harmonize. Track namba 2 inaitwa Flex, yupo na Kwasa Tha. Track namba 3 inaitwa Abeg, yupo na Bella Shmurda kutokea Nigeria. Kofi Kinaata ameshirikishwa kwenye single namba 4 inaitwa Winner. Track namba 5 inaitwa Dumebi, yupo na Yemi Alade. Track namba 6 ni Fed Up. Track namba 7 ni Pull Up, yupo na Stunboy pamoja na DJ Henry X. Track namba 8 ni Turn Up. Track namba 9 ni Ozina. Track namba 10 ni Coming Home ambayo yupo na Tiwa Savage. So amewashirikisha wasanii wa Ghana, amewashirikisha wasanii wa Nigeria, lakini pia Tanzania. Harmonize ndiye msanii pekee ambaye ameweza kupewa nafasi kwenye album hii ya msanii huyu ambaye anafanya makubwa sana kwa Ghana, na hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa msanii Harmonize kushiriki kwenye album kubwa za wasanii kutokea Ghana. Kwa mara ya kwanza alishiriki kwenye album ya Small God kwenye single inaitwa Marry Me. Hakuishia hapo, kwa mwaka jana kupitia album ya No Pressure ya rapper Sarkodie kutokea hapo hapo Ghana alishirikishwa kwenye album hii kwenye single inaitwa I Wanna Love You. So kwa sasa kupitia album ya mrembo huyu single inaitwa Something, track namba 1 kupitia 10th album, Harmonize ameshiriki na upande wa MzVee. Pia hana ugeni sana kwa kushirikiana na wasanii kutokea nchini Tanzania, kwani kuna moja kati ya albamu yake aliwashirikisha Navy Kenzo kwenye single inaitwa Badi, na pia Navy Kenzo kupitia kwenye albamu yao ya The Story of African Mob wakamshirikisha kwenye single inaitwa Good Time. So hii ni kwa mara nyingine tena anashirikiana na msanii kutokea nchini Tanzania Harmonize. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.